Chala hayuko sawa, akona zote mbili, hayuko sawa, mimi ndo najua.
Bro, mimi nakufunga. Kufichia. Najaribu kukutengenezea maisha, wewe unakuja kuniharibia jina online bro. Mimi sina kitu ya kutusia kufichia.
Na cha ajabu after Smile Prince kusema Prince Chala ako na hizo nini mbili, ule ex girlfriend ya Prince Chala amekuja na yeye akaconfirm.
Niwaambie vizuri, mukasema he, niko na chuki he, sina kimbo pa, kimbo pa, chini ya 10.
Demu wa TikTok. Kwa hivyo ni ukweli, demu wa TikTok.
Kimboro. Mimi nilikuja last year moyo, kama unaweza kumbuka.
Tebu goja, kwa hivyo ni ukweli ako na nyeti mbili.
Ako na nyeti, ako na nyeti.
Ule dem mwenye anaitwanga dem wa TikTok, mnakumbuka mwaka jana 2025 alikuwa amekwanga ndani na Prince Chala kwa sababu ya the same accusation ya kuclaim alienda mechi, walienda date na Prince Chala, akapata Prince Chala ako na vitu zote mbili.
Ulikuwa umetaka kunifanyia nini tukiishi single room na wewe? Ambia watu Mungu ndo alinisaidia. Mimi sikudhani hii story itaweza kutoka Chala, sikudhani, lakini umeniguza. Umetafuta mimi na utakipata. Hii TikTok bro, utakosa amani.
Guys, huyu Smile Prince anaenda kufungwa. Hmm? Kwa sababu saizi venye tunaongea ako na grudge na watu wawili. Kwanza ameshakosana na ule brother wake ambaye anaitwa ni brother ama anakuanga rafiki Prince Chala. Hmm? Prince Chala anasema yeye lazima amweke ndani, na the reason why anataka kumfunga ni kwa sababu Smile Prince amekuja kusema mbele ya hadharani kwamba yeye anakuanga na vitu mbili, ako na kitu ya mwanamke na ako na kitu ya mwanaume. Hmm? So Prince Chala amesema anampeleka pale polisi mwenyewe Smile Prince akuje aconfirm, aseme nini? Aseme hizo vitu alizionea wapi na ni nini, kwa nini amemtusi design hiyo, kwa sababu the reason why anampeleka polisi ni anataka confirm. Hii vita yao sijui itaishia wapi.
Smile Prince is a person ambaye tulitoka na yeye Marsabit. Tumetoka na yeye Marsabit tukiwa tunateseka. Tukakuja Nairobi tukakaa single room. Hatukuwa na chakula hivi ya kukula. Tulikuwa tuna hustle out. Tunaomba chakula ya kukula. Uncle yake alikuwa anatuprovidea. Kama ni flowers zake mimi nampea. Smile Prince ndo alinileta Nairobi, akaniprovidea. But when we were in Nairobi akituprovidea, we were all working hard. Mpaka kijana akakosa mwelekeo. Kijana hii Nairobi akakosa mwelekeo, ikakuwa ni wanawake, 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 wanawake. Me I
Na these are the brothers wanatoka area moja, they are neighbors, ni watu wenye wanajuana. Ndio unasikia hata Prince Chala mwenyewe anasema yeye anajua Smile Prince zaidi ya mtu yoyote venye anamjua. Hmm? Wakikuja Nairobi ni yeye alimconnect ya kuja na brother yake. Hmm? Na the reason why Smile Prince amefikia kutusi nani, kutusi huyu Prince Chala hivyo ni kwa sababu Prince Chala amekuja juzi akapea Smile Prince a advice a very quick, which hata hakuna, hata mimi mwenyewe nikiangalia sioni kama kuna matamshi mbaya huyu kijana alisema. Hmm? Kwa sababu yeye alijaribu kuambia Smile Prince is now time at least aamue ku step down, aamue kuachana na kufukuzana na nini na hii mapenzi yenye analazimisha na it make sense. Hmm? Na akakuja akamwambia waziwazi hata huyu msichana mwenye amechukuana na yeye Kendi hawataenda mahali, wanaenda kuachana na yenyewe tumeona wameenda kuachana. Haya, another person mwenye saizi wako grudge vibaya sana na huyu Smile Prince ni Obinna. Hmm? Because amekuja tu hivi after kutoka show, amekuja kuclaim na kusema ati Obinna ameanza kuchati na nani? Ameanza kuchati na huyu new girlfriend wake, si keke, na huyu girlfriend wake mpya Kendi. Unaona?
Hello guys, nimeona respond ya Kendi. Imagine akona namba yangu, si angenipigia simu, hakunipigia simu, lakini amekimbia pale social media akijifanya ati she's sorry. Na unajua on my kuna comments nilikuwa nikionaona na ni vitu nilikuwa nikishuku kwa sababu Oga Obinna amekuwa shida in my previous relationship. Sahi amepost video, sijui ameenda aka collaborate naye huko IG, huko Instagram. What's that? Hawajuani, walionana tu jana tukiwa kwa show pale wanasmailiana. Mimi hiyo sasa, baadaye nilienda pale video za Video za YouTube, nikaenda nika watch pole pole kila kitu, nikaangalia the behavior. I don't know why. I don't know kwani nilifanya makosa gani kuintroduce dem yangu pale online. Mi nimempenda, I'm not
Na mpaka akakuja akasema, oh, kuna zile sijui, kuna zile Instagram sijui wamefanya nini, wamefanya collaboration nini nini, na akasema hata wahi rudi kuenda show yoyote ya Obinna na hata wahi rudi kuleta mahusiano yake nini, relationship yake online. Na hapo ndo kila mtu akakumbuka the same statement alireleasingi inakaa tu the same venye alitoka tu Obinna show hiyo tu masaa wakati alitoka Obinna show 2024 wakiwa na Queen Keke. Hapo na hapo ndo alikuja akaanza kuclaim, oh, kesho yake, oh, Obinna sijui alikuwa anaangalia nini, alikuwa anaangalia Keke na macho ya mapenzi. Hivyo the same amekuja akasema, oh, Obinna alikuwa anaangalia, kuna venye nime review hiyo video ya interview, kuna venye Obinna na huyu msichana huyu my girlfriend nani na huyu my girlfriend mpya walikuwa wanaangaliana. Na akakuja tena akapiga kelele, huyu jamaa anakuanga sawa kweli guys? Smile Prince anakuanga sawa, kwa sababu after yeye kusema hivyo mambo yote, oh guys, nimeregret nini nini, akakuja akalia akiwa live, akalia machozi ati amebetrayaliwa na nani, na huyu new girlfriend wake. Akalia pale hivyo. After kulia hiyo video ikafikianga huyo girlfriend yake, kwa sababu guys, kwa interview wenyewe walisema hawaishi pamoja, mna get? Walisema wenyewe hawaishi pamoja, msichana anaishi nyumba yake ya 75,000 na huyu Smile Prince anaishi bedi sita yake safi pale Ruiru ya ngiri 8. Unaona? So hata watu wakakuja wakaambiana hii inaendaje? Ni story nyingi iliongelewa pale, huyu msichana akiclaim, oh, tangu apatane na Smile Prince from December hawajawahi lala na yeye, yeye still virgin, hajawahi breakiwa na mtu yoyote. Na ndo watu mpaka wakasema how comes nurse mwenye amesomea Nairobi, mwenye amesomea KU ati anakuwa nini? Anakuwa ko virgin. Anyway, that is not the business of today. The business of today ni kwamba Prince Smile ameanza kukosana na watu vibaya sana, na maybe this will be the end of this guy. Kwa sababu we don't understand kama ni kiki huwa ana break kiki, anakosa content, anakuja na kiki fulani, ana create something so that ana grab attention to people, watu waanze kumfilia sympathy the well venye tu Queen Keke alisema wakati waliachana na yeye. Haya, saizi venye sasa amekosana na huyu ndugu yake, mtu ambaye anamjua vizuri, mwenye amekaa na yeye, anajua from the scratch, anajua ka jamaa wakianza kucheza longolongo pale ushago. Amekuja akasema aje? Amekuja aka expose everything about Smile Prince na Queen Keke, what really happened. Yani
Keke ni msee mwenye anapenda do, alikosa kitu kwako. Ulishindwa kuprovidea Keke, Keke akakuacha. Bro, Keke amekuacha juu ya nini? Ulishindwa. Sasa Keke ako na mwanaume ako na pesa. Ulishindwa, you literally ulishindwa. Bro. And then you are just here addressing me. Addressing a person. You're just, okay, you are busy addressing a person. Mwenye paka yangu, hii paka yangu. Hii chakula yenye mimi napea hii paka inakulipia rent. Hii paka yangu. I can bring them. Muhesabu. Hii chakula hii paka inakula inaweza lipia huyo jamaa rent. Bro, mimi sitaki kufunguka about you, Smile Prince. Tafadhali, tafadhali Smile Prince nakuomba. The way you are silent about my life, just keep it silent like that, because the moment that I will wake up to ku ashamed, bro, utalia. You will just cry for yourself. The day that mimi nitaamka kama Prince Chala kukuaddress, bro, Smile Prince, utaaibika hapa online. Tafadhali. Yaani Smile Prince, imefika wakati wewe unafungua live kunitusi mimi Prince Chala, your own brother. Mimi your own brother, you unafungua kamera kunitusi. Mimi sijakutusi. Guys, hebu muende muangalie videos that I did and everything. Mimi sijatusi Smile Prince. Nimemuadvise kama brother. Nimemwambia hata nikarudia na Kiborana. Obleski wani gurraalee kun fagoo sin geessitu akka ati jirtu laal. Teetee live irraa boot waan kan lakkisi. Obboleessi waan Nairobi si fido jedh beesee barbaad. Nilikuwa na muadvise hivyo hata na lugha yetu. Nimefanya vibaya kuadvise brother yangu? Then he is coming to live stream. Unakuja kwa live stream kuanza kusema mimi ni gay.
Amekuja kugongelea msumari kwa jeneza na kuimalizia.
Kwa sababu watu walikuwa Queen Keke ameishi kuambia watu Smile Prince alikuwa anamcheat vibaya sana na wanaume wengine, but nobody, hakuna watu walikuwa wana believe, walikuwa wanaona oh, huyu msichana alikuwa after nini, alikuwa after money maybe, sijui nini, ni pesa ilifanya huyu kijana kuwa na pesa akamtoroka. But saizi huyu kijana nani huyu Prince Chala venye wamekosana na Smile Prince, na akaambia Smile Prince, usiwahi niongelea tena kwa video zako because I know much about you na naweza kukuexpose vibaya sana. Naweza kuexpose vibaya sana. So amekuja akasema yeye anajua Smile Prince, na Smile Prince akiwa na Queen Keke peke yake alicheat, si ati kucheat, si ati ile ati kuongea, kuzungumza, kuchat. Wanawake enye nani ana confirm huyu Prince Chala ana confirm kwamba walilala na Smile Prince, yeye akijua until the date and the time, anajua na place yenye walienda kumeet nao wanawake, walikuwa wanawake 12. 12. Na kitu imefanya akuja anza kumexpose, amesema hiyo just is an intro. So the reason why amekuja kusema, the reason why Queen Keke aliwachana na Smile Prince, not si ati ni Smile Prince alichitiwa na Queen Keke. Queen Keke alifika mahali akaona enough is enough, because hata Queen Keke mwenyewe alikuwa amekubalingi akasema yeye haezi acha mwanaume juu ya kucheat, but ilifika mahali akaona this is too much, unaona. Na Queen Keke pia alikuwa na test yake, alikuwa anatafuta the guys wenye wako na pesa na watu wenye wako na do. So Queen na Smile Prince alikuwa the stingy man mwenye alikuwa anataka wakipiga content pesa zote zinakuja kwake, alafu anatumia the same money kwenda kucheat na nini na wanawake wengine. Na hiyo tu ni intro, hiyo tu ni kamuguzo tu, yani Smile nani Prince Chala ameamua kuguzia. Hii ni baada ya Smile Prince. Ukumbuke si ati ni kitu anakuja kuropoka bure. This guy anajua huyu jamaa vizuri sana. Na hii ni baada ya Smile Prince kukuja live na kutusi na kusema Prince Chala huyu jamaa anapiganga forex, anaishi the fake life, ana kitu yoyote, na yeye amekuja akaonyeshana anaishi, amenunua nyumba worth 290 million. Unaona? 290 million nyumba yake, na akaonyeshana receipt, akakuja akatoa number plate ya gari.
Oh, gari ni ya kahaya, mbona waonyeshi number plate? Guys, my number plate has arrived. Hata wewe nataka go and hire a car and then put the number plates.
Another thing yenye imefanya wakakosana ni Smile Prince amekuja akasema huyu Smile Prince Chala huwa ako na vitu mbili. Ako na vitu za mwanaume anauzia, ako na vitu za mwanamke anauzia mwanamke, na ako na vitu za mwanaume akipata mwanamke anamuuzia, na bado anauza simu tu. Unaona? Hiyo sasa ndo shida imekujia huyu jamaa akakasirika, akaeka the blood is thicker kando, akaamua I must nikupeleke polisi nikufunze adabu kwa sababu umetafuta views, umetafuta tension na mtu mbaya. Na hiyo yote imeletwa baada ya nani, ya boyfriend ya Queen Keke kukomesha Smile Prince. Mnakumbuka juzi aliambia Smile Prince, ukiendelea kutalk vibaya kuhusu my girlfriend Queen Keke, Hani alikuja akampea warning na akamwambia bro, usicheze na mimi, usicheze tena na jina yangu, usiwahi itaja hiyo jina. So baada ya kuona pale imebounce na imekuwa serious, akakimbia hata akavuta hiyo video hii kumaliza 1 hour. Smile Prince akaenda akavuta hiyo video yenye alikuwa ameongelea Keke vibaya, na alikuwa ameongelea nani huyu new boyfriend ya Keke vibaya, akaidelete, akaipull down before watu hata waidownload. Unaona? Kwa sababu ya kuogopa kuwekwa ndani, because maybe this guy anajua ukweli, huwa anafanya nini? Anatafuta tension na ana chase cloud, anaongea kuhusu ex girlfriend wake Keke, ndio ili watu wa grab tension na wachukie Queen Keke na wafanye nini? Na wampende yeye. Hata juzi hata Queen Keke mwenyewe alipigiwa akaulizwa pale hivyo, Akaulizwa ex boyfriend wako amenyimwa kiss hadharani kwa red, kwa nini kwa TV? Keke unafikiria nini? Keke akasema he, mi hata sijui hiyo story kwa sababu mimi mtu nampenda huwa simnyimi kiss. In short, hakutaka kutaja direct hawa watu Huyu new girlfriend ya Prince ya Smile Prince na Smile Prince mwenyewe hawapendani. Unaona? Hakuna kitu ina exist hapo. Na that's why ametoka kulia pale. Saa hizi venye tunaongea asha break up na that msichana akiclaim that huyo msichana ako na relationship with Oga Obinna. Mna get? So that people, watu wamwangalie waone enyewe Smile Prince ako na mashida nyingi. Anapigwa ma heartbreak. Kwani ako na shida gani? Kwani ako na shida gani? Because Prince Chala mwenyewe amekuja akasema Keke alimwambia Smile Prince ni one minute man.
Nimeaibishwa. Nilikuwa nimeita one minute man. Mimi nimewahi sema yeye ni Masinga Dam? Sijawahi nikasema hivyo, mkaanza kusema ati oh, you are a bitter. Mimi nilikuwa bitter wapi? Nilikuwa bitter wapi? Nilikuwa bitter wapi? Yeah? Nimewahi amka ati nimesema kinembe yako inanuka? Ni sijawahi. Sijawahi. So mtu akijaribu kuniongelelea vibaya, mimi ni mtu mwenye si nini mambo za watu, siingii story za clout. Enda angalia mimi mavideo zangu nikifanyanga content zangu bila, nilikuja nimejulikana bila hata mtu kunisaidia. Mimi nimejulikana kivyangu tu, nikifanya mambo zangu, Wakenya wananijua kivyangu. Video zangu bila clout inapiga ma millions. Hiyo ndio imeniweka town for 5 good years.
Mna get your point? Aliambiwa ni one minute man ndo the reason anaachwa na wasichana tofauti tofauti. So could be the possible, kunaweza kuwa possibility that huyu msichana ameona badala ya kuingia kwa deep into relationship with the guy mwenye ako broke, because even this girl mwenyewe bado is a gold digger girl. Huyu a new girlfriend wa nani? Wa Smile Prince. Unaona? Kwa sababu alikuwa amedive into inbox ya the new boyfriend ya Queen Keke, kwa sababu alijua huyu kijana ni billionaire. So saizi amekuja akajipata in the situation of Smile, amejipata kwa maisha ya Smile Prince, na huyu Smile Prince mwenyewe ana do, anaishi kutap tap na kushare the life. Kwa sababu niambie, tell me why a nurse, a simple nurse tu hapa Kenya, nurse mtu ambie, unaweza weza kumanage kuishi nyumba ya 75 million per month na usponse mwanaume bila pesa? Ai! Tuingilie hapo sana because we are not nurse, hatujui venye kunaendanga pale.
Sitaki kuongea mambo mingi hapa. Hiyo allegation si ati nakuwekea, it's not an allegation. It's not an allegation. Chala hayuko sawa guys. Hayuko sawa. Yeah. Chala ni Kinuthia. Chala ni Kinuthia. Najua kuna watu wengi ambao wanajua lakini hawawezi ongea. Yeah. Kwa hivyo kwa sababu mimi sipigani na wanawake, mimi sipigi wanawake, sitakupiga. Mimi sipigani na wanawake. Hey. So wewe na kukujia ati sorry, ati oh, mpu, ati oh, unanyimwa kiss ndio unalialia pale. Usinijaribu.
Anyway guys, leave maoni yako pale kwa comment section. What do you think about Prince Chala, nani, about this accusation na hii vita yenye Smile Prince ameanzisha? What do you think about Smile Prince kwanza? This guy anapenda kutafuta tension kwa jina ya watu wako karibu na yeye, ama ni ukweli hizi vitu zinamwapenia? Nikuone pale kwa comment section. My name is Biggie hapa Biggy TV.